Na gazeti anasoma mashambulizi yote wanaojaribu kutengeneza Wagosi wa Kaya yanafyonzwa na walinzi imara wa Yanga Yannick Bangala, Bakari Mwamnyeto wakisaidiana na viungo Faisal na Khalid Aucho. Joyce Lomalisa kama kawaida anampunguza, anamtafuta Mayele. Fiston Mayele ni mfalme wa Jangwani. Fiston Kalala Mayele, bingwa mwenye sanaa kubwa ya kufunga magoli, ni artist wa kufunga magoli. Yani ingekuwa kama kwenye mziki hivi ungesema ni kama akina Diamond Platnumz, akina Ali Kiba ama Harmonize. Uchebe wa Yanga anasema doze doze. Wanafurahia utaalamu, ufundi, umwamba wa Fiston Kalala Mayele, beki mstaarabu wa kupanda na kushuka. Joyce Lomalisa Mtambala, usidauti kuhusu jina la Joyce bwana. Ikamkuta the King Fiston Mayele akapiga heda moja hivi ya kuchumbi kagonga. No. Omar Mbaruk. Hamza ni mchezaji mzuri sana Hamza. Ni free kick, referee anasema pigwa kuelekezwa Yanga. Mbaraka Hamza ni miongoni mwa wachezaji bora sana ndani ya kikosi cha Wagosi wa Kaya, akiwa ndo top scorer ama anayeongoza kwa magoli akienda kambani mara tano. Mbaraka Hamza mchezaji mzuri sana huyu. Hamza sema amechezwa. Gustav Simon anaweka ndani kule, cheza Mwamnyeto. Stephane Aziz Ki inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Kuna nafasi, kuna mashimo mawili. Baada na ushika mpira anamwekea Fiston Kalala Mayele. Msanii Mayele! Mayele! Mama we! Mungu wa Mayele amempa bahati kubwa kweli kweli ya kucheza mpira. Sasa natetema. Pa pa. Hamjambo. Pa pa. Wananchi raha kama wako baharini, wanafurahia tu. Hii ni counter attack ya kibabe ikianzishwa na mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki, mwite Master Key, kusanya Wagosi wa Kaya, akawaimbisha wimbo, akawachezesha bolingo, akawachezesha mapiano, akawachezesha bongo flavor, akamwekea Fiston Kalala Mayele the King akiwa na jezi nyeusi, jezi ya bahati. Ukiona jezi nyeusi ya Yanga ujue msiba unakuja. Anasema Ali Kamwe Shabani, ofisa habari wa Yanga, Mayele na anamcement kwamba brother, hii ni kazi inayojua sana. Fiston Kalala Mayele amedandiwa juu juu na Joyce Lomalisa, bao la tatu kwa Yanga. Mbaruk Omar namzasema ni foul. Stephane Aziz Ki na mali. Stephane Aziz Ki bado anabembeleza. Stefane kwa mguu wake wa kushoto wa dhahabu. Stephane Aziz anageuka. Faisal ni muuaji kutoka Zanzibar, kijana aliyekuja na boti za Azam akavuka maji tu akatua bandari ya Dar es Salaam kutoka JKU ya Zanzibar. Hawakumzingatia sana kwa sababu amevuka maji. Faisal sasa ni miongoni mwa wafalme ndani ya Jangwani, kiungo maridadi kweli kweli, kiungo maridhawa, kiungo bora kabisa wa NBC Premier League ni Master Feisal Salum Feitoto Abdallah. Anapiga pasi dochi ile, shuti dochi lile, goalkeeper angefanya nini? Amekata tamaa baada ya kuchungulia mpira, angalia angefanya nini Mahmud? Shuti kama kombora, ballistic missile, shuti kali kama skadi, bomu la kizamani lile. Wananchi wanasema wewe ni wetu, tunakupenda sana Faisal, tumekuchagua kukupenda baba. Njiwa na achiwa ni tatu.
3-0. Wananchi ni raha tu, wanamchum Faisal.